سلام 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 يا مهدي، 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 سلام سلام سلام.
يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Waumini waliohudhuria, mashehe, mustasharia wa culture au utamaduni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, Haji Ramzan, na wazee wote waliohudhuria na kina dada, kina mama, hamjamboni. Assalamu alaikum. Hii ni siku ya furaha ambayo kwa Waislamu wanaoishi zama hizi wanafaa kusherekea, kwa sababu tuna baraka kwamba Mwenyezi Mungu ametuongoza kuwa katika wale ambao wamekubali Ahlul Bait alayhimus salam kama viongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi, na ambao kwamba Mwenyezi Mungu kwa rahma yake na baraka yake akawa ametujalia tumeishi zama ambayo kuna mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambaye si mwingine bali ni Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Ile aya niliyoisoma, wenye kusoma Qur'ani wataipata katika Suratul Bakara, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumuumba mwanadamu, alizungumza akiwaambia malaika kwamba mimi nataka kumweka mwanadamu katika ardhi. Malaika wakawa ni wenye kuteta, wakimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakilalamika, wakimwambia, ewe Mwenyezi Mungu, unataka kuweka katika ardhi binadamu ambaye ataleta ufisadi katika ardhi na atakuwa ni mwenye kumwaga damu ya wengine, na ile hali sisi tuko hapa malaika tunakuabudu, tunakusujudia, tunakunyanyua daraja yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jibu aliwaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, enyi malaika, mimi elimu yangu nyinyi hamuijui, hamjaifikia yote yale ambayo mimi najua nyinyi hamjui. Hapa inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na kusudi kwamba hii ardhi, pamoja kwamba wanadamu watakuwa ni wenye kufanya ufisadi, watakuwa ni wenye kumwaga damu, lakini atawawekea viongozi ambao watawafundisha na kuwarudisha katika mafundisho ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo tunapozungumzia Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, sio ni jambo la kishia, la hasha. Ni jambo, Imam Mahdi ni imamu wa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika pitia pitia ya baadhi ya vitabu niliweza kupitia katika vitabu ambavyo vinategemewa na ndugu zetu katika dhehebu la Ahli Sunna, kuna sihaha sita. Miongoni mwao nimejaribu kuchukua hadithi angalau moja moja kuashiria kwamba Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif Ni jambo la umma wa Kiislamu kulitilia mkazo na kutaka kujua imamu wa zama zao. Kwa nini kuwe na umuhimu wa kutaka kujua huyu Imam Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif? Imepokelewa katika riwaya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, man mata, yeyote atakayekufa, walam ya'rifu imamu zamanihi, na ili hali hamjui imamu wa zama zake, faqad mata mitatan jahiliya au mitatun jahiliya, amekufa kifo ambacho ni cha kijahilia, yani kabla, yani hajapata Uislamu. Sasa imamu wa zama zako ni sehemu ya imani yako, na hii hadithi imekuja kuthibitishwa wakati khalifa wa pili alipokuwa ameaga dunia. Kuna kijana yake anaitwa Abdullah bin Umar, alikuwa anashinikiza watu, chagueni haraka khalifa wa zama zangu, nataka kumjua imamu wa zama zangu, kwa sababu nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, atakayekufa na ili hali hamjui imamu wa zama zake, basi amekufa kifo cha kijahilia, yani amekufa bila ya Uislamu. Sasa kumjua Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kuna kitabu ambacho nimeangalia cha Al-Hafidh Al-Kabir anaitwa Abubakar Abdurrazzaq, kitabu kinaitwa Al-Musannaf. Kuna riwaya karibu 10 zinazomzungumzia Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ameongea katika hadithi yake ya kwanza, anasema dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bala'un tusibu hadhihi al-umma, kwamba kuna mitihani na misukosuko itaupata huu umma, hata la yajidu rajulun malja'an yalja'u ilayhi, mpaka mtu hataweza kupata mahali popote maficho anaweza kujificha, mina dhulum, kutokana na dhuluma zitakavyokuwa zimekithiri. Kama vile saa hizi mnaangalia ulimwengu mzima, kuna vita katika ulimwengu wa Kiislamu. Watu wanakimbilia Uropa, Uropa pia si kuzuri. Wanakimbilia nchi za Kiarabu, nchi za Kiarabu pia sio nzuri. Sasa imebaki watu hawana na mahali pa kwenda. Mnajua vile kunavyoendelea Myanmar, Waislamu wa Rohingya wanawawa usiku na mchana, ulimwengu umenyamaza. Hapa ndugu zetu, jirani zetu hapa Yemen wanawawa kila siku. Hakuna mahali mtu anakimbilia. Ataenda wapi? Hawezi kwenda Somali, hawezi kuingia Djibouti, hawezi kwenda Eritrea, wala akakimbilia Sudan. Hawa wote wameungana pamoja kuwapiga ndugu zao Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafika hiyo zama mtu hana mahali pa kukimbilia kwa usalama, kutafuta usalama, kwa sababu ya dhuluma imezidi, imekithiri. Fayab'athu Allahu rajulan min atrati, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtuma mtu kutokana na kizazi changu, itlati ahla baiti, kutoka kwa nyumba yangu mimi. Rajulan min atrati ahla baiti fayamla'u al-ardha qistan kama muli'ati dhulman wa jawran. Huyu atakayetuma kutoka kwa ahlul baiti alayhimus salam ataijaza ardhi uadilifu kama utakavyokuwa umejaa dhulma na uharibifu na aina za matatizo yote ambayo yanampata mwanadamu. Hata yakunu sakinul ard, mpaka itakavyokuwa mtu yeyote ambaye anaishi katika dunia, hata sakinu, yani Allah subhanahu wa ta'ala, yani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataifanya nini? Ataifanya wakati amekuja Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, ardhi itatoa mazao yake. Yani ukipanda mmea hakuna uchovu, utafute mbolea ama ufanye nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifanya ardhi iwe na rutuba yake kama ambavyo inastahiki. Alafu mbingu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijalia iwe inaleta mvua kiwango midiraran, kiwango ambacho ardhi na mimea inahitaji.
Alafu anasema kwamba kiwango itafikia kwamba sakin al-ardhi la tadu as-samaa min qatariha shay'an illa sabbatha, yani mbingu haitabakisha maji yoyote ila itakuwa inanyesha wakati hakuna kiangazi ya kusumbua watu, mimea itakauka au inyeshe mvua ambayo inaharibu mmea. Midraran. Anasema wala tadu al-ardha min ma'iha shay'an illa akhrajatuhu hatta tanma tusamma al-ahya hatta tatamanna al-ahyaa al-amwat. Anasema pia ardhi itatoa mazao yake kadri inavyotakikana mpaka watu walio hai watatamani wale waliofariki, walioteseka, waliopata adhabu na shida, mpaka wawe wamerudi, wangelikuwa hai waone yale vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakarimu kwa kuja kwake Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Yakunu almwat yaishu fi dhalika 7 sinin. Katika hii riwaya ambayo imetoka kwa Musannafu Abdurrazzaq, anaitwa Abdurrazzaq bin Hammam As-San'ani, anasema kwamba Imam Mahdi kufuatana na riwaya yake ataishi miaka 7 sinin, thaman au thamanin au miaka 8 au 9 sinin au miaka 9. Hii ni riwaya inatoka katika moja miongoni mwa vitabu ambavyo vinategemewa na ndugu zetu Ahl Sunna wal Jamaa, na hii mwenye nimetoa hadithi yake katika hii kitabu Sunan Al-Musannaf Abdurrazzaq ametoa hadithi 10 kuhusu Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Pia ana kitabu kingine kinasema Al-Musannaf fil Ahadithi wal Athar. Ametoa pia hadithi karibu hadithi 20 zinazungumzia Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Miongoni mwa hizo hadithi anasema an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema yakhruju fi akhir zaman, anasema atatokea katika zama za mwisho khalifatan, khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi, yu'til haqq, atapeana haki. Maana yake akikuja kutakuwa hakuna haki, hakuna mtu anapewa haki yake. Bighairi adad, unapoomba anakupea, unapotaka, unapohitajia anakupea. Sio kwamba bwana nilikupea jana unakuja kutafuta nini? Yeye imam khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifanya ardhi imsikize na mazao yatatoka. Hata hizi dhahabu watu wanatafuta na lulu kuzamia kwenye bahari zitakuwa hazina shida kuzitafuta. Kila kitu kitakuwa kiko peupe na itakuwa ni maisha yatakuwa ni mazuri na watu watafurahia. Hizo ni hadithi ambazo zimezungumzia kutoka katika nini vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna kuhusu Imam Mahdi. Maana mara nyingi tukizungumzia Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, wanasema hiyo ni itikadi ya Kishia. Kwa sababu gani wanakataa? Tutazungumza inshallah baada ya kusoma hizi hadithi ambazo nimejaribu kuzidondoa. Kitabu cha tatu kinaitwa Sunan Ibn Majah. Katika Sunani sita anasema Sunan Ibn Majah ambaye anasema anaitwa Abu Abdullah Muhammad bin Yazid bin Majah Ar-Rubai Al-Qazwini. Amezaliwa mwaka wa 2009 akafariki mwaka wa 273 Hijiria. Anasema nini? Anin Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakunu fi ummati al-Mahdi. Anasema itakuwa katika umma wangu Mahdi ambaye ni Imam Mahdi tunasherehekea mazazi yake leo. In kasura fasaba, ikiwa kwamba ataishi miaka ya chini sana, minimum ni miaka 7. Fatanamu fihi ummati, basi umma wangu utakuwa ni wenye kuisha maisha ambayo ni mazuri katika zama zake. Ya umma yani fihi ummati lam yaishu mithluha min qabliha kat, yani hakuna ambao umma wote umeweza kuishi zama kama hizo ambazo maisha itakuwa ni mazuri. Al-ardhi tuti uklaha, kwamba ardhi itapeana mazao yake vizuri, watu watapata vyakula na hakuna shida mtu yeyote atakao anapata katika zama hizo. Hadithi ya nne, kitabu cha nne kinaitwa Sunan Abu Daud ambayo Waislamu wengi wanakisikiza na wanakisoma Kutoka madhhabi ya Ahlus Sunna, anaitwa Abu Daudi As-Sijistani, amezaliwa mwaka wa 2002, mwaka wa 202 Hijria na akafariki dunia mwaka wa 270 baada ya Hijra. Ana pia yeye ana hadithi nyingi amenukuu kutoka kwa wale masahaba na wale ambao walishuhudia, walimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumza. Anasema kwamba andamayat al-Mahdi law lam yabqa fi ad-dahri illa yawmun. Anasema ikiwa ulimwengu utakuwa ni wenye kuangamia au kiama kinafika, la yab'ath Allahu rajulan min ahli baiti. Allahumma salli ala Muhammad. Anasema kwamba laiti dunia itakuwa ni yenye kuisha na haijabaki muda wowote, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalichelewesha mpaka atokee mtu kutoka Ahlul Baiti ambaye atakayejaza hiyo ardhi uadilifu na usawa kama vile ambavyo itakuwa imejaa uovu na dhulma. Anasema lau lam yabqa min ad-dahri illa yawmun lab'atha Allahu rajulan min ahli baiti yamla'uha adlan kama muli'ati jawr. Hiyo ni hadithi kutoka katika Sunan Abi Daud. Nimechagua hadithi moja moja kwa sababu ya muda, hatuwezi kuzungumza hadithi zote kutoka katika hizi sihah sita. Yenye kitabu cha tano nimeshughulikia ni Sunan At-Tirmidhi, ambaye pia ni katika maimamu na viongozi ambao wameandika hadithi katika madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa au katika ulimwengu wa Waislamu. Amezaliwa mwaka wa 2009 Hijria, akafariki dunia mwaka wa 297 Hijri. Pia amenukuu hadithi nyingi sana kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia kuja kwa Imamu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, jambo la kumzungumzia Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif sio jambo la ushia, ni jambo la Uislamu. Kwa hivyo kama sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam tuna majukumu ya kufikisha ujumbe huu, kuwakumbusha ndugu zetu na dada zetu ambao hawajawahi kufikiwa na neema ya kujua Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif kutokana na vitabu au kufuatana na walimu labda hawajawaelezea, kwa sababu shida inasemekana kwamba wao husema Imam Mahdi hajazaliwa. Miongoni mwao wanasema Imam Mahdi bado hajazaliwa, wanasema atazaliwa katika zama za mwisho. Kuna wengine wanasema baba yake ni Hassan na sio kutoka kizazi cha Imam Hussein alayhi salam. Pamoja na hiyo, ni muhimu tu kuwaelewesha kwamba kweli baba yake Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif ni anaitwa Al-Hasan bin Ali, anaitwa Al-Askari, na ndio baba yake Imamu Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif alizaliwa. Na Mtume amesema anatoka katika Ahlul Baiti, katika uldi wa Imam Hussein alayhi salam.
سلام سلام يا مهدي، سلام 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 يا مهدي، سلام سلام سلام